Haleluya, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani na kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwaminifu sana kwetu sisi sote. Ninaamini na wewe mtumishi wa Mungu, Mungu amekuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tangu tumeanza hii misheni ya Injili vijijini. Tulianzia wiki la kwanza, tulikuwa kijiji kimoja kinachoitwa Sasu, tumetoka kule. Nilijaribu kuwaelezea watu wa Mungu tulipofika kona nne. Lakini sasa leo tumetoka kona nne, tuko hapa Kashishi. Acha nimshukuru Mungu kwa wewe mtumishi wa Mungu ambaye umeshiriki kuwa pamoja na sisi kule kona nne, na washukuru wote ambao mmetufuatilia. Mungu awabariki sana. Lakini kipekee nimshukuru Mungu kwa wale watu ambao wametuwezesha, wametufanya tuwepo kona nne. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana sana. Sasa tuko mahali hapa. Lakini kule kona nne kiukweli ni kwamba kwa wewe uliyeshiriki haujapoteza. Tumemuona Mungu kule. Tumemuona Mungu akifungua watu, lakini tumemuona Mungu akiokoa watu. Kule idadi ya watu waliookoka ni wengi sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya Ijumaa waliokoka watu kama 70. Sasa siku ya Ijumaa hakuna aliye, siku ya Jumamosi ilishindikana hata kuhesabu watu sasa, maana walikuwa ni wengi, ni wengi waliookoka. Na siku ya Jumapili ambayo ni jana, mliokuwa mnafuatilia jamani kwenye mkutano wetu, nafikiri mlikuwa mkiona idadi ya watu waliokuwa wanapita kumpa Yesu maisha. Kiukweli ni kwamba watu wanamhitaji sana Yesu. Namshukuru Mungu ambaye amejitwalia matunda, lakini tuwaombee wale wote ambao wameokoka wasimame kwenye wokovu, waendelee kusimama na Mungu, kwa sababu kawaida ya vijijini hakuna mafundisho. Kwa kweli tunamhitaji Mungu. Naweza nikasema kwamba watumishi wa Mungu tushirikiane kuwaombea wale watu ambao wameokoka. Ni kiukweli ni kwamba ni watu wengi, sio watu kidogo, ni watu wengi. Kwa hilo tu ninamshukuru sana Mungu, na Mungu awabariki sana wote mliokuwa mkitufuatilia na wote ambao mmeshiriki kwa hali na mali, wale ambao mlikuwa mkituwezesha ili tuweze kuishi tukiwa huko kona nne. Lakini sasa mtumishi wa Mungu nikualike, kwa sasa tumefika hapa Kashishi, bado tuna 50% ya kwamba ndo mkutano unaweza ukaenda. Mpaka sasa hivi kuanzia kesho ndo tutaanza maandalizi, na maandalizi menyewe kuna vitu vingi mfano. Mara nyingi sana kwenye haya makanisa ambayo tunafika tunakuta viti hamna. Kwa hiyo sasa havitoshi. Kwa hiyo tunahitaji kwamba labda lazima mpate viti, lazima mpate jukwaa, lazima mpate hiki. Kwa hiyo gharama ni bado. Na hapo bado watu ambao tuko wainjilisti 8. Tunahitaji kuishi, lakini tunahitaji kulala pia. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa wale ambao ninaamini ya kwamba mtashiriki tena katika eneo hili la mission yetu Injili Vijijini. Na ni wiki letu la mwisho sasa, tukimaliza hapa tunarudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa tena, kwa sababu kuna sehemu zingine bado tunahitajika kwenda, tunaweza tukaenda ndani ya huu mwezi, kwa sababu Mungu ametuagiza ya kwamba tunatakiwa tutembee vijijini kuwapelekea habari njema. Ni vizuri sisi tunawe kwa namna Mungu ambavyo ametaka tufanye, ni vizuri tufanye. Kwa na wewe mtumishi wa Mungu unayeguswa na jambo hili, nikukaribishe sana, nikukaribishe sana uendelee kutufanya tuwepo huku, lakini kufanikisha mkutano. Majina yangu mimi naitwa Esther Emmanuel Masanja. Kwa majina yangu ni Esther Emmanuel Masanja, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimefuatana na wainjilisti kutoka Dodoma watu 7, lakini kuna mwingine kutoka Kahama, tuko watumishi wa Mungu 8. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kwa mtu ambaye ataguswa na jambo hili nikukaribishe kutuma sadaka yako kwa namba hii. Walioko ndani ya Tanzania 07 63 09 93 67. Nitarudia 07 63 09 93 67. Kwa wale ambao mko nje kujumuisha 2 5 5 7 6 3 0 9 3 6 7. Nitarudia tena kujumuisha 2 5 5 7 6 3 0 9 9 367. Mungu awabariki sana. Ngoja tuombe. Baba, ninalitukuza na kulinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema. Ninasimama mbele za uso wako kwa ajili ya watumishi wako wanaonisikia na kunitazama. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Shama, ninatamka baraka kwa wale wote ambao wameshiriki tukiwa kona nne, na kwa wale ambao watashiriki mahali hapa kutuwezesha au kuwezesha kampeni hii ya Injili. Asante kwa sababu naamini wapo ambao umewakusudia kuwezesha kazi hii, na watu wengi wanapokuwa wameokoka, Mungu, Roho wa kweli atatembea pamoja nao na kuwabariki na kuwaongezea mara elfu zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tazama, ninawabariki watazamaji wangu wote, mmoja mmoja ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Jehova kwa sababu utatembea na watumishi wako kwa jina la Yesu. Ninatamka ulinzi kwao na kwa familia zao na kwa mali walizonazo, na wokovu walionao ukalindwe na nguvu zako, ili muovu asije kuwanyang'anya. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea baraka. Amen. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Asante.